نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل ثناؤه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عز وجل وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، يقول الله عز وجل في محكم تنزيله في سورة التوبة: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Ndugu zangu Waislamu, Mola Azza wa Jalla anatuambia ndani ya aya hii tukufu iliyoko katika sura At-Tauba, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah, idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 12 shahran, ni miezi 12. Fi kitabillah, hayo yamo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi lawhil mahfuz. Minha, kati ya miezi hiyo 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne ambayo ni mitukufu, ameitukuza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika tafsiri ya aya hii ananukulu al-mufassir al-kabir al-allama Ibn Kathir rahimahullah ta'ala kutoka kwa tabi'iyun jalil, tabi'i mtukufu, ismuhu Qatada ibn Da'amat as-Sadusi. Huyu mwanachuoni katika enzi ya tabi'in, Qatada rahimahullah ta'ala, yaqul fi tafsiri hadhihi al-aya: inna Allah tabaraka wa ta'ala, hakika Mola subhanahu wa ta'ala aliyetukuka, istafa safaya min khalqihi, amechagua viumbe ambavyo amevitukuza. Inna Allah tabaraka wa ta'ala, Mola aliyetukuka azza wa jalla, istafa safaya min khalqihi, amechagua katika viumbe vyake viumbe ambavyo amevitukuza na viumbe ambavyo amevipa cheo akavichagua. Fastafa min almalaikati rusulan, maneno bado ni ya Qatada, akachagua katika malaika mitume. Katika malaika kuna viumbe ambavyo Mola Subhanahu wa Ta'ala amevichagua kati ya malaika wakawa ni rusul, kama vile Jibril alayhi salam miongoni mwa malaika yeye ni rasul. Wa minan nasi rusulan, Vile vile katika wanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachagua mitume kama vile Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama vile Musa alayhi salam, kama vile Isa wa Ibrahim wa Nuh. Wastafa min kalamihi dhikra, kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala vile vile akachagua kati ya maneno yote yanayozungumzwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala akachagua maneno yake ambayo ni Al-Qur'anul Aziz. Hakuna maneno matukufu kushinda maneno ya Mwenyezi Mungu. Hakuna maneno yaliyo ya kweli kushinda maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waman asdaqu min Allahi hadithan waman asdaqu min Allahi qila. Hakuna maneno yaliyo matukufu zaidi kushinda maneno ya Mola Azza wa Jalla. Wastafa min al-ardi al-masajid, na akachagua akateuza miongoni mwa ardhi zote ardhi ambazo juu yake zimejengwa misikiti yake. Kwa hivyo ardhi iliyo bora iliyochaguliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ardhi iliyo na msikiti juu yake. Hiyo ndio ardhi aliyoichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakhtara au wastafa min al-ashhur, na akachagua katika miezi Ramadhan, mwezi wa Ramadhan, wal ashhur al-hurum, na miezi mitukufu hii minne ambayo tumeitaja. Wastafa min al-ayyam, na akachagua katika masiku yaum al-jum'a, siku ya Ijumaa. Fakhtarahu Allah azza wa jalla hadha al-yawm, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaichagua siku hii, fakana khaira wa afdala ayyam al-usbu', ikawa ni bora katika masiku yote ya wiki. Wakhtara min al-layali au wastafa min al-layali lailat al-qadr, na akachagua miongoni mwa usiku ukawa usiku wa Lailatul Qadr ndio usiku ulio bora. Fa'adhimu ma 'azzama Allah. Qatada anasema kwa hivyo adhimisheni, fanyeni utukufu, fanyeni kuwa ni tukufu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya kuwa ni matukufu. Fanyeni kuwa ni tukufu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya kuwa ni matukufu. Fama 'azzamahu Allah Azza wa Jalla min amr, kwani yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya kwamba ni matukufu katika mambo, kama ni usiku, kama ni mwezi, kama ni saa, kama ni pahali, kama ni mtu, kama ni malaika, yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya kwamba ni tukufu, huwa al-azimu inda ahli al-fahmi wal-aql, hilo ndilo ambalo ni tukufu kwa wale walio na fahamu na wale walio na akili. Haya ndiyo maneno ya Qatada rahimahullahu ta'ala kama alivyonukulu mwanachuoni Ibn Kathir katika tafsiri ya aya hii ndani ya sura At-Tauba. Tunasoma mara nyingine ya pili maneno haya ya Qatada ili yaingie ndani ya fahamu zetu. Inna Allaha astafa safaya min khalqihi fastafa min an-nasi rusulan wa min al-malaikati rusulan wastafa min al-kalami dhikrahu wastafa min al-ardi al-masajid wastafa min ash-shuhuri Ramadan wal-ashhur al-hurum wastafa min al-ayami yawm al-jum'ah wastafa min al-layali laylat al-qadr fa'azzimu ma 'azzamahu Allah. Kwa hivyo adhimisheni yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya kwamba ni adhimu. Kati ya maneno mazito haya ambayo na maneno haya ya kielimu ambayo mwanachuoni huyu Qatada anayanukulu au anatuambia ndani ya fundisho la aya hii ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kati ya mafunzo mengi anayoyasema Qatada ni kwamba mambo yanafanywa kuwa ni matukufu, jambo linaangaliwa kwamba ni tukufu kupitia kwa mizani ya sheria ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo kitu kinakuwa ni tukufu kama ni mwezi, kama ni siku, kama ni saa, kama ni mwanadamu, anakuwa ni tukufu bimizani sharia, kwa mizani ya sheria. Kwa hivyo ma athbatahu Allahu Azza wa Jalla fi kitabihi wama athbatahu nabiyuhu sallallahu alayhi wa sallam fi sunnatihi sahiha Bi anna lahu fadl wa anna lahu maziyya nuthbituhu kadhalik. Yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayethubutisha ndani ya Qur'ani tukufu na yale ambayo Mtume alayhi salatu wassalam anayethubutisha ndani ya sunna yake iliyo sahihi kwamba hii ni tukufu, hayo ndio ambayo Muislamu anafaa kuyatizama kwa mtazamo wa kwamba jambo hili ni tukufu. Wama lam yuthbituhu Allahu azza wa jalla wama lam yuthbituhu nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, yale ambayo mtume wake hakuyathubutisha kwamba haya ni matukufu, haya ni adhim, haya yana cheo, Muislamu haruhusiwi wala hana haki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyaadhimisha wala kuyachukulia kwamba mambo hayo ni matukufu. Kainan man kan, awe atakayekuwa huyo ambaye watu wanamdhani kwamba ni mtukufu. Kainan man kan, awe atakayekuwa huyo ambaye watu wanadhani kwamba ni mtukufu, maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake hawajasema kwamba huyu ni tukufu au hili jambo ni tukufu, Muislamu haruhusiwi kudhani au kuamini au kusema au kuitakidi kwamba jambo hili ni tukufu. Na ukifanya hivyo unabeba lawama kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unajifungulia kesi na mashtaka na Mola Azza wa Jalla juu ya maswali ambayo lazima uyatengezee majibu yake. Kati ya hayo mambo mengi ambayo Waislamu wanaitakidi ndani ya maisha yao, katika haya maneno aliyozungumza Qatada aliposema wastafa min al-ashhur, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akachagua katika miezi Ramadhan, mwezi wa Ramadhani akautukuza, wal ashhur al-hurum, na akachagua miezi hii minne mitukufu ambayo miezi mitatu thalathatun mutatalia, mitatu inafuatana, Dhul Qa'da wa Dhul Hijja wal Muharram wa Rajab Mudhar. Hii ndio miezi minne mitukufu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala akaichagua, akaiadhimisha na akaipa cheo. Ndani ya huu mwezi wa Rajab ambao tulioko ndani yake leo, pamoja na kwamba ni mwezi mtukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupitia kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunajua kwa bayani, tunajua kwa yaqeen, tunajua bil i'tiqad al-jazim bi anna hadha ash-shahr al-karim min ashhuri llahi al-hurum. Hii ni miongoni mwa miezi minne mitukufu ambayo Mola Azza wa Jalla ameitukuza na kuipa hadhi na heshima na kuipa taadhimu. Lakini Waislamu kama ilivyo katika mambo yao ya kawaida wakaitakini ndani ya mwezi huu, hususan fi hadha ash-shahr alladhi nahnu fihi, ndani ya mwezi huu ambao tulioko ndani yake, mwezi wa Rajab. Tunatoka hapa tunaingia Shaaban, tunamaliza mwezi wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa umri tukufikia mwezi huu mkubwa ambao Mola Azza wa Jalla akaweka ndani yake mengi katika mambo ya khairat na fadhail. Ndani ya mwezi huu pamoja na utukufu wake, tunabainisha ndani ya khutba hii kupitia katika dakika hizi chache baadhi ya itikadi za Waislamu ambazo zimeenea ndani ya mwezi huu, na itikadi ambazo hazina misingi ya kisheria wala hazina adilla sahiha thabita sariha min kitabillahi azza wa jalla au min sunnati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya itikadi hizo au miongoni mwa itikadi hizo ni itikadi ambayo inafungamana na itikadi ya watu wa jahiliya, watu wa enzi za ujinga wakati wa kale, kabla mab'athi nabii sallallahu alayhi wasallam. I'tiqad ya kwamba kuna mnyama anayechinjwa ndani ya mwezi huu, dhabiha. Jina la huyu dhabiha anayechinjwa anaitwa Atira. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alipotumilizwa na Uislamu akabatilisha i'tiqadi hiyo ya zama za jahiliya, akawaambia Waislamu kama fi musnad al-Imam Ahmad Min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, wal hadith rawahu al-Bukhari aidan fi sahihihi, qala sallallahu alayhi wa sallam: la far'a wala atirata fil Islam. Ndani ya Uislamu wetu huu hakuna haya mambo mawili. Jambo la kwanza ni fara na jambo la pili ni atira. Mtume anawaambia Waislamu ndani ya Uislamu wetu huu mambo haya mawili ya jahilia hakuna tena, kwa sababu Uislamu umekuja kuondoa jahilia. Walillahi alhamd, Mtume akatuletea Uislamu, jahilia ikaondolewa, ambayo ilikuwa ni dhulumat, ilikuwa ni giza la ujinga. Mtume alayhi salatu wasalam fajaa binuri alislam, jaa binuri alhuda wal iman wal yaqin. Zama zikaendelea, jil zikapita baada jil, generation ikapita baada generation. Leo Waislamu wamerudia katika jahiliyatul ula, jahiliya ambayo inaitwa jahiliyatul qarn al-20, jahiliya ya karne ya 21. Wa in shi'ta wa aula min dhalika an taqul jahiliyatul qarn al-khamis ashar, jahiliya ya karne ya 15 ya Hijri. Ndio Waislamu walioko ndani leo wanaishi katika jahiliyatul ula ambao Mtume alayhi salatu wasalam amekuja kuondoa. Si wakati wake leo kuzungumzia jahiliya hii ya leo ya karne ya 15 ya Hijria, karne ya 21 ya miladia. Wakati wake ukifika tutazungumzia jahiliya kama hizo nyingi katika maisha ya Waislamu, nyingi. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam jaa bimuhuwi aljahiliya wa kulli ma fiha min dalalat. Ndani ya hizo jahiliya ni haya mambo mawili, fara. Wal fara kama yaqulu alulama huwa an-nataj عندما ينتج كان أهل الجاهلية يذبحون له. Walikuwa watu wa jahiliya wanapopata pato la kwanza, pato la kwanza katika mimea, pato la kwanza katika mazao, pato la kwanza katika wanyama wanapozaliwa, an-nataj al-awwal, kanu yadhbahuna lahu, walikuwa wakimchukua mnyama wakilichinjia pato hilo la kwanza. Hiyo inaitwa al-fara'u katika wakati wa jahiliya. Uislamu kupitia kwa lisanu nabii sallallahu alayhi wasallam abtala hadha al-i'tiqad. Iko leo katika Waislamu au hakuna? Taarifuna aljawab. Wengi katika Waislamu wanapopata pato la kwanza, au wengine wanaponunua jambo la kwanza, mwingine ananunua gari, yule ananunua tuktuk, huyu anafungua nyumba yake, yule afungua biashara yake. Yati bidhabiha yadhbahuha amama tijaratihi, yadhbahuha amama sayaratihi, thumma yasubbu hadhihi sayara bihadhihi dima. Kisha anachukua yule mbuzi aliyechinjwa, anaisaga saga au kuinyunyiza au kuitururiza ile maji katika lile gari. Ma hadhihi dhabiha, ma hadha al-amal, ma hadhihi al-ibada, shirk min shirkiyat al-jahiliya. Waislamu wengi katika wao leo bado wanaendelea na mambo kama haya. Jaa al-islamu biibtalih, lakin ma zala al-muslimuna fi hadha al-i'tiqad. Qala alayhi salatu wassalam wala atira. Ma ma'na al-atira? Qala Ibn Hajar rahimahullah ta'ala kama fi al-Fath, hiya adh-dhabiha ar-rajabiyya allati kana ahlu al-jahiliyyah yadhbahunaha fi Rajab. Nyama anachukuliwa anachinjwa kwa ajili ya mwezi wa Rajab, ndio inaitwa atira. Hiyo ni itikadi ya kwanza. Baadhi almuslimin ma zalu yumarisuna hadhihi tuqus, wako kati ya Waislamu ambao bado wanaendelea kuitakidi mambo kama haya. Wanakwenda kwa wanyama, nipe huyu, nipe huyu, anamchinja. Ma hadhihi dhabiha, hadhihi dhabihatu Rajab, la wallah, hadhihi al-atira allati naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anha. Al-i'tiqad athani, i'tiqadi ya pili, mimma intashara baina almuslimin, katika mambo yaliyoenea kati ya Waislamu, huwa al-i'tiqad bi anna al-israa wal-mi'raj hadithatun wa waqi'atun thabita bil-Qur'an was-sunnah waqa'at fi lailati as-sabi' wal-20 min Rajab, kwamba hili tukio la Isra na tukio la Mi'raj Ambalo limethubutu kwa Qur'ani na Sunna ni tukio ambalo limetokea ndani ya usiku wa 27 katika mwezi huu wa Rajab. Hayo ni miongoni mwa itikadi yasiyokuwa ya sahihi, yasiyokuwa ya sawa, yaliyoenea kati ya ufahamu na akili za Waislamu wengi. Ndio maana Qatada rahimahullahu ta'ala akatuambia maneno hayo aliyotuambia kwamba mizani ya sheria ambayo inakufanya wewe kusema hadha muharram wa hadha adhim wa hadha lahu sha'n wa hadha lahu fadila wa hadha lahu maziya inda Allah, lisanu sharia huwa mizanu shar' huwa ma shara'ahu Allah wa ma shara'ahu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Aina fi kitabillah wa aina fi sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam anna hadhihi alwaqi'a waqa'at fi Rajab. Iwapi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, iwapi katika sunna za Mtume alayhi salatu wasalam kwamba tukio hili limetokea katika mwezi wa Rajab? Iko wapi? Walihadha, na kwa ajili ya kwamba jawabu ni hakuna, ikhtalafa alulama fi dhalika ala akthara min 15 qawl, wanazuoni wakakhtalifiana katika masala hayo juu ya kauli 15. Aliyesema ni mwezi wa Rajab, mwezi wa Rajab wenyewe kila mmoja kati ya tarehe yake. Hadha yaqulu fi nisf, hadha yaqulu fi as-sabi'i wal 20, hadha yaqulu fi awwal layla, hadha yaqulu fi al-laylati al-ashira, hadha yaqulu fi shahri safar, hadha yaqulu fi Ramadan, dhaka yaqulu fi Rabi'il awwal. Kauli 15 za wanazuoni. Iko wapi dalili? Kwa sababu lao kama dalili ingesimama thabit sarih sahih min indi nabii sallallahu alayhi wasallam, ma ikhtalafa alulama qat, wanazuoni wangesingekhtalifiana. Hakuna ikhtilaf mbele ya nas, mbele ya hadith, mbele ya aya, hakuna ikhtilaf illa idha kana ikhtilaf natij an fahm, hayo ni masala mengine. Lakini tarehe lao ingetoka kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, pasingekuwa na hizi kauli 15. Lakini tabu ya kwamba wale wanaoitakidi kwamba ni siku maalum, hatari yake ni hii inayofuata kwamba adhamu hadhihi al-laila allati dhannu fi za'mihim al-batil annaha hiya al-laila allati waqa'at fiha al-Isra wal-Mi'raj. Wakaichukua mwezi huu wakauadhimisha, wakaupa cheo, wakaupa utukufu. Fa ahdathu fiha min al-ibadat wal-adhkar ma anzala Allahu biha min sultan, wakaleta ibada ndani ya mwezi huu, ndani ya usiku huo, na dhikri na maneno na nyuradi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuziteremsha ndani ya siku hiyo. Hakuna sura inayosoma, hakuna dhikri maalumu inayosoma siku hiyo. Wengine wanasoma suratul Isra, suratu Bani Israil, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Nani aliyekuambia useme maneno hayo? Nani aliyekuambia usome suratul Isra fi lailati as-sabi'i wal 20? Na nani aliyekuambia lailatu as-sabi'i wal 20 hiya lailatul Isra wal Mi'raj? Alaka dalil? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. I'tiqadat, tuqus, sha'air ma anzala Allahu biha min sultan. Ndio hii hatari yake. Na hata kama yakulu ulama, walau thabata anna lailata as-sabi'i wal 20 min Rajab hiya al-layla allati waqa'at fiha hadhihi al-haditha, lam yathbut min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ibada au dhikr. Hata kama ingethubutu tuseme ni kweli kwamba Isra na Mi'raj imetokea katika usiku wa 27 kama wanavyoitakidi watu wengi, kama wanavyofundishwa watoto wetu leo ndani ya madaris, kama wanavyofundishwa watoto ndani ya maskuli. Kama ingekuwa kweli ni hivyo, basi haikuthubutu ibada wala haikuthubutu nyuradi wala haikuthubutu dhikr kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam juu ya siku hiyo. Ibada hiyo utakuwa umeitoa wapi? Wa nahnu na'lam kama yaqulu ulama anna alqa'ida fi al-ibadat anna al-ibadat Mabniyatun ala tahrim, ibada zote zimejengewa juu ya tahrim. Huruhusiwi kufanya ibada isipokuwa ile ibada ambayo umeambiwa uifanye. Al-asl fi al-ibadat annaha muharrama, fala ta'budu Allah azza wa jalla illa bima ahallahu Allah lak. Huruhusiwi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia yoyote na kwa kitu chochote isipokuwa kile ambacho Mola Azza wa Jalla na mtume wake amekwambia ufanye. Lile ambalo amekwambia usifanye au lile ambalo amenyamaza, huruhusiwi kutumia akili yako. Lianna Allah Azza wa Jalla la yu'badu bil'uqul, Mwenyezi Mungu haabudiwi kwa akili. Inma yu'badu bima jaa anillahi wa an rasulihi sallallahu alayhi wa sallama tawaqqufan wa ta'abbudan. Peke yake. Al-aql la dakhla lahu fil ibadat, akili haina pahali katika ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qat. Kwa hivyo yakulu ulama, hata kama siku hii lau thabat fi'lan annaha hiya al-layla as-sabi'a wal-20, haikuthubutu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam la ibada wala dhikr wala salah wala ayu shay'in min dhalik. Kwa hivyo hariyun bina ayuha almuslimun, ni muhimu tena muhimu sana kwetu sisi Waislamu an nusahiha hadhihi almafahim wa nusahiha hadhihi ali'tiqadat, kwamba tusahihishe hizi itiqad na tusahihishe ufahamu huu ambao umeenea leo kati ya Waislamu wengi mpaka zikaingia ndani ya manahij za skuli, kaingia katika manahij na syllabus za madrasa. Mtoto anakulia mpaka anakuwa mtu mzima, wa huwa ya'taqid jazman anna hadhihi alwaqi'a hadathat fi hadha alyawm. Lau kama mambo hayo yangekwisha katika itikad ya hiyo siku peke yake fala bas, lakini tabu ni kwamba watu wanaiadhimisha siku hiyo. Hiyo ndio hatari kubwa iliyo katika Uislamu ambayo inaweza kumtia Muislamu katika mambo ya hatari. Muislamu akawa ya'budu Allah wa huwa athimun fi hadhihi al-ibada, wa maabudu Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo unapata madhambi ndani yake, tena madhambi makubwa, kwa sababu sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Tizama mambo haya yanakupelekea wapi? Natija yake kama yakulu alayhi salatu wassalam fi hadha alhadith alladhi rawahu Muslim, natija yake unakwenda motoni, wal iyad billah. Jambo la tatu, mimma ishtahar wa intashar baina almuslimina fi hadha ash-shahr almuharram, katika mwezi huu mtukufu, kati ya yale yaliyoenea kati ya Waislamu, huwa takhsisu hadha ash-shahr bisiyam, ni kuhusisha mwezi huu wa Rajab kwa kufunga. Wale wanaofunga mwezi siku ya 27 hiyo inayokuja, wale wanaofunga waliofunga siku ya 15, wengine wanafunga Ijumaa ya kwanza, wengine wanafunga Alhamisi ya mwisho. Almuhim takhsisu hadha ash-shahri bisiyam, kuhusisha mwezi huu kwa kufunga. Lam yathbut dalil an an-nabii sallallahu alayhi wasallam an dhalik, jua ya kwamba ayuha almuslim, haikuthubutu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam hadithi iliyo sahihi, na kariri kusema hadithi iliyo sahihi juu ya kufunga au juu ya fadhila ya kufunga mwezi wa Rajab. Hakuna mafundisho yaliyo sahihi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, wala sio maneno ninayozungumza mimi maneno haya, bal qala dhalik kibaru ulama alhadith, wanazuoni wakubwa wa ilmu ya hadith ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min amthal Ibn Hajar amir almu'minin fi alhadith, وسبقه قبل ذلك الحافظ الهروي رحمه الله تعالى. Wote wamesema kwa jazm kwamba hakuna hadithi iliyo sahihi. Yale yaliyoko ni hadithi ambazo kulluha batila au munkara au mawdu'a makdhuba ala nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambazo ni batil, Mtume alayhi salatu wasalam hakuzisema bali alisingiziwa. Khudh ala sabili almithal la wajhi alhasr, Chukua kwa mfano peke yake hadha alhadith atali, hii hadithi ambayo mtaisikia sasa hivi kwamba ati Mtume alayhi salatu wasalam amesema maneno haya, kama jaa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala alayhi salatu wasalam inna fil jannati nahran. Mtume alayhi salatu wasalam amesema ndani ya pepo kuna mto ambao ashaddu bayadan min al-laban, ni mto mweupe rangi yake kushinda maziwa, wa ahla min al-asal, na ni una utamu ambao utamu wake unashinda asali. Man sama yawman min Rajab, yule ambaye atakayefunga siku katika Rajabu, saqahu Allahu min hadha an-nahr, Mwenyezi Mungu atamnywisha katika mto huo. Hadithi kwa mara ya pili, inna fil jannati, katika pepo, nahran, kuna mto, yusamma Rajab, mto unaoitwa Rajab, jina lake mto huo ni Rajab. Ashaddu bayadan min al-laban, mweupe kushinda maziwa, ahla min al-asal, tamu kuliko asali. Man sama yawman min, atakayefunga siku katika huo mwezi wa Rajab, saqahu Allahu min hadha an-nahar. Qala Ibn Hajar wal Imam adh-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhima, hadithun batilun mawdu' la asla lah. Hadith batil, haina asli wala haina upokezi wa aina yoyote kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi zingine nyingi, mbili au tatu au nne katika kufunga mwezi wa Rajab. Mwingine ni kwamba inna shahra Rajab maktubun fi samai sadisa, mwezi wa Rajabu jina lake limeandikwa katika mbingu ya sita. Wa hunaka walahu bab, na una mlango ambao vile vile umeandikwa Rajab. Man sama yawman min, atakayefunga siku katika mwezi wa Rajab, nataqa dhalika alyawm wa nataqa albab, huo mlango na hiyo siku itazungumza. Qala, utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ighfir lah, ewe Mwenyezi Mungu msamehe mtu huyo aliyeifunga siku hii. Qala al-Imam ash-Shawkani hadithun mawdu'un batil, hadithi ni mawdu' ya urongo aliyesingiziwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo ilivyo katika ibada hii ya siyam alladhi lam yathbut an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min hadha al-ibadati shay. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, yaqulu Allahu azza wa jalla fi muhkam tanzilihi: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. أيها المسلمون, kati ya i'tiqad vile vile ambazo intashar fi hadha shahr al-muharram, katika mwezi huu wa Rajab uliotukufu mbele Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, huwa i'tiqadu baadhi almuslimin kwamba mwezi huu ni mwezi ambao kuna swala maalum inaswaliwa ndani yake. Wengine wanaswali swala hiyo fi al-lailati al-ula min shahri Rajab, wengine wanaiswali fi lailati al-jum'a fi awwal jum'a min hadha ash-shahr, wengine wanaiswali hiyo swala rakaa 12 fi al-yawmi au fi lailati an-nisf min Rajab, na wengine wanaiswali katika siku ya asabi wal 20. Zote hizi swala ambazo zinaswaliwa iwe ni mwanzo au katikati au mwisho wa Rajab. Wengi katika Waislamu, kama jaa fi hadithin batil, katika hadithi ambayo vile vile ni maudhu ya urongo amesingiziwa nayo Mtume alayhi salatu wasalam, imekuja kwamba hadithi hii au sala hii tusammiha almalaika, malaika wanaita swala hiyo na usiku huo wanauita malaika lailatul raghaib, lailatu arraghaib. Ndio maana swala yenyewe vile vile ikaitwa salatu arraghaib. Hakuna swala inaitwa arraghaib katika Uislamu ambayo inaswaliwa katika mwezi wa Rajab, bal huwa kadhibun mukhtalaqun masnu'un makdhubun ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Vile vile min al-i'tiqadat al-batila ma anzala Allah biha min sultan fi hadha ash-shahr al-karim huwa takhsisu hadha ash-shahr bil-umra, ni kuhusisha mwezi huu wa Rajab vile vile kwa umra. Na asli ya itikadi hii inatokamana na hadithi sahihi au itatokamana na baadhi ya itikadi ya watu kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alihusisha mwezi huu wa Rajab kwa umra. Maneno haya yamekuja fi Musnad al-Imam Ahmad an nabii an Urwa ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, anasema Urwa, sa'altu Aisha, nimemuuliza Ummul Mu'minin Aisha mkewe Mtume alayhi salatu wasalam, ya ummul mu'minin, ewe mama wa waumini, inna aba Abdurrahman, hakika babake Abdurrahman, naye jina lake ni Ibn Umar, kunya yake ni Abu Abdurrahman. Inna aba Abdurrahman yaz'umu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam i'tamara fi Rajab. Ibn Umar anadai kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alifanya umra katika mwezi wa Rajab. Qalat, akasema Aisha radhiyallahu anha, yarhamu Allahu aba Abdurrahman, Mola amrehemu Abu Abdurrahman, yani Ibn Umar. Fa wallah, hakika Mwenyezi Mungu, hakika na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ma'tamara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume hakuwahi kufanya umra zake zote nne alizozifanya, illa wa huwa ma'a, isipokuwa Ibn Umar yuko pamoja na yeye. Wa ma'tamara, wala hakufanya umra fi Rajaba, katika mwezi wa Rajab, qat, kamwe. Haya maneno anayasema Aisha kumsahihisha Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Jaa fi riwayatin ukhra fasami'a dhalika Aba Abdurrahman fasakat. Abu Abdurrahman Ibn Umar aliposikia usahihisho huo kutoka kwa Ummul Mu'minin Aisha akanyamaza kimya, falam yaqul na'am au la, kanyamaza kimya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo kumaliza khutba hii, ayuha almu'minun, tunapomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapofanya ibada zetu, tunapofanya dhikri, tunapofanya aina yoyote ya taqarrub ila Allah azza wa jalla, la budda an yakuna dhalika ala hudan wala budda an yakuna dhalika ala sultanin min Allah azza wa jalla. Lazima hayo yatokamane na uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na itokamane na authority kutoka kwa Mola azza wa jalla. Yule atakayedai ibada ya aina yoyote, suala ambalo la wafaa lazima umuulize na yeye lazima alijibu, nani aliyekupa authority, nani aliyekupa sultan ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa njia hiyo unayomwabudu, ya kuleta dhikri hiyo unayoileta, ya kuitakidi kwamba siku hiyo kunafanywa ibada hii maalum, iwe ni siku yoyote. Unapoitakidi kwamba siku hii nafanya ibada hii, suala ambalo lazima ulijibu ni nani aliyekupa sultan, nani aliyekupa authority ya kusema maneno hayo au kufanya ibada hiyo. Na ikiwa jawabu yako ni la, ikiwa jawabu yako ni hakuna, huna ruhusa wala huna haki. Na lao utafanya hivyo, basi utakuwa umemsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo makubwa, jambo kubwa ambalo utakuwa umemsingizia nalo Mtume alayhi salatu wasalam, utakuwa umemsingizia na khiana. Sikizeni kwa makini, itakuwa umemsingizia Mtume alayhi salatu wasalam bi annahu khana risala, kwamba Mtume amefanya khiana ya risala. Kaifa dhalik? Kivipi? Lianna Allah azza wa jalla qala lahu fi hajjatihi alwada', alimwambia katika haja yake ya mwisho Mola azza wa jalla qala linabiyhi alyawma akmaltu lakum dinakum, siku hii ya leo nimeikamilisha dini yenu. Fama mat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam illa ba'da an akmala dinahu, ila baada ya kumaliza na kuikamilisha dini ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Wewe unapokuja kuongeza, wewe unapokuja kusema na hii vile vile iko, umeitoa wapi? Kwa ruhusa ya nani? Na kwa ruhusa na kwa amri ya nani? Bisultanin mimman.
Unamsingizia Mtume alayhi salatu wasalam na khiana. Atakwenda kushtaki, atakwenda kusimamia kesi, kukusimamishia kesi amama Allah azza wa jalla, kesi ambayo hutoweza kuijibu. Amwambia, ya Rab, huyu amenisingizia kwamba mimi nimefariki dini yako sikuikamilisha, akaja yeye akaikamilisha. Yeye ana akili kubwa, yeye ana ufahamu mpana, yeye aijua dini hii kuliko mimi. Akaja akazua huu urongo, fajaa bizamihi albatil wajaa bi'tiqadihi dhal, kwamba haya nayo vile vile yako mtume labda aliyasahau. Hasha lillah, mtume hakusahau wala mtume hakughafilika yale ambayo wewe ulikuja kuyajua. Hadha wasallu wasallimu ala man umirtum bisalati wassalami alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Faqad qala rabbukum azza wa jalla fi muhkam tanzilihi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين من بعده أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيها أهل طاعتك ويذل فيها أهل معصيتك ويؤمر فيها بالمعروف وينهى فيها عن المنكر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.